Ndugu zangu, hapa tunaona sote. Baba, si unaweza vumilia jua tu tuambie watu wa Mungu habari ya msalaba. Ubarikiwe sana Sheikh, ubarikiwe. Tufanye kazi pamoja. Tupo pamoja wateule. Tupo pamoja walokole. Wenda mbinguni wenzangu, tuko pamoja. Adui za shetani tuko pamoja. Sisi ni adui za shetani. Amen. Nisikilize. Twende na kitabu sasa, habari ya wokovu. Galatia 6:14 kitabu kisomwe. Wakorinto wa kwanza 1:18 itayarishwe.
Galatia ngapi?
6:14 na 1 tayarishwe. Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari ule wa 18. Twende.
Galatia 4:16 tunasoma
Usiingize giza. 14 6 Galatia mstari wa 14.
14.
Hapo.
Basi tunasoma katika jina la Yesu.
Barikiwe pastor.
Na jaribu lililowapata katika mwili wangu.
Biblia yangu ya ndani ninakataa hiyo. Wagalatia 6 mstari wa 14.
Galatia 6:14.
Biblia yangu ya ndani nakataa hiyo.
14. Lakini mimi hasha.
Network inaingia. Inaingia network. Inaingia kabisa. Hapo ndo hapo. Twende.
Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote
Lakini mimi hasha. Nisione fahari. Fahari maana yake nisione utukufu juu ya kitu chochote.
ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Lakini ni huo msalaba wa Yesu Kristo.
ambao kwa huo
Mimi nimesulubiwa kwa dunia.
ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Sasa na nini tena? Biashara kuisha.
Amen.
Amen. Biashara kuisha. Paulo anasema hana kitu cha kujivunia. Hana kitu cha kuona fahari isipokuwa ule msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Ambao kwa huo msalaba dunia inasulubiwa kwa Paulo, Paulo anasulubiwa kwa dunia. Hii ndio niko nashangaa. Mlokole bado ambaye anasema ni mlokole, angali na maisha ya dunia. Huyo sio mlokole. Huyo ni infiltré. Huyo ni mpelelezi ametuingilia kwenye huduma. Hatuwezi hata kuisema hii katika mikutano ya Israeli. Kama bado kuna wa infiltré, omba Mungu utajua. Jana askofu, umebariki moyo wangu sana. Hatuko hapa kwa sababu ya siasa. Basi mimi nilisomeaga siasa. Ha? Mimi ni kwangu karateka, ni kwangu footballer. Ndio Mungu akaniita huko. Amen. Wale watu waliishi Mboko wananifahamu vizuri. Mungu akaniita kuja kunitoa huko, kutoa wakina Kalenga Jimmy Lutela, wakatoa kule wakina Jedeno Lukonga, ndio tukaanza kuingiza mwa ulimwengu biashara ya Injili. Amen. Amen. Mimi siko mécanicien. Siko électricien. Ukiangalia mpastor wanaandika pasteur. Amen. Ndio kazi yangu. Sasa usikie ambacho Mungu ana makusudi na Israeli hapa. Wapendwa na walokole, ndugu zangu, hatuna kitu kingine isipokuwa kujua siri ya Injili na nguvu ya wokovu tuliyoipata kutoka msalaba wa Kristo. Hakuna kitu kingine. Hatuna haja ya madaraka. Hatuna hapa kwa sababu ya chochote. Hatukusanyiki hapa kwa sababu kuna mambo fulani, lakini tunakuja kusikia neno itutengeneze, tuone namna ya kutembea na wokovu na kufika mwisho wa safari. Nimetembelea Malaloni hapo kwenye makaburi ya wazee wetu. Nasoma, naangalia, nikafurahishwa na neno moja waliandika kwenye kaburi ya mtu mmoja. Sijui ni baba nani yule. Wakaandika pale aseme suja, manake suja wa Injili. Herode l'Evangile. Nilifurahishwa na hiyo neno. Hicho hapana, wasiandike pale aseme mlevi wa ajabu. Wasiandike pale aseme huyu alikuwa ni totally tu. Wanaandika neno lenye kuleta utukufu kwa wale ambao bado wako hai.
Mwambie Yesu, nipe mwisho mzuri. Mwambie Yesu, nipe mwisho mzuri. Nipe mwisho mzuri. Na ndio maana nataka niambie walokole, Roho Mtakatifu iko katika siri ya nguvu saba katika dunia hii tulio nayo. Na ukakosa ile roho ya kwanza, una biashara kwisha. Na roho ya kwanza ni roho ya neema. Haleluya. Ile roho ya neema ndio roho inamfanyaga mtu mbele ya kufa anatengeneza. Ile roho ya neema ndio inamfanyaga mtu akikosea mtu anaenda kumwomba msamaha. Hebu inua mkono sema, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Asiko kule kuzungumzia habari za roho.